Jina langu naitwa Sofia Vigo, Rais wa Chama cha Gofu Wanawake Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea na maendelezo ya mchezo. Kwa matarajio yetu mpaka itakapofika mchana kwenye saa 10 tutakuwa tumemaliza raundi ya kwanza. Matarajio yetu ni kufanya vizuri. Najua kuna nchi ziko vizuri zaidi yetu, lakini tuko hapa tunawahakikishia Watanzania kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu jinsi tunavyoweza. Hicho ndio kikubwa zaidi. Nchi zilizoshiriki mpaka sasa ni 21, ya 22 imekuja, kiongozi amefika, lakini timu haijaweza kufika. Na nchi mbili, moja imeshindwa kupata visa na nchi nyingine imepata mafuriko. Rais wao nyumba imeondoka na mafuriko ya mvua, kwa hiyo wamebidi wa cancel wote, na walikuwa wameshakata tickets za ndege tayari. Kwa hiyo tunawapa pole wenzetu, lakini tuko hapa tunaendelea na hali halisi ilivyo ya mchezo wa gofu hapa Tanzania. Haya mashindano yanafanyika kila baada ya miaka 2, na kwa mara ya kwanza Tanzania tumepata bahati ya kufanya haya mashindano, kuratibu haya mashindano hapa kwetu nyumbani. Kwa matarajio yetu tunategemea wageni wa furahi, tufanye vizuri. Kwa hiyo tumeanza vizuri, tunategemea tutamaliza vizuri. Baada ya mashindano kuna kila mchezo lazima kuna washindi. Wale washindi watakaoshinda watapata zawadi. Kwa nchi zitapata zawadi mpaka nchi 12. Kwa hiyo utaona ukubwa wa hili shindano ni kubwa sana. Kwa hiyo tuko hapa tunawashukuru Watanzania wote waliotusapoti, tunawashukuru wadhamini wote waliojitokeza kutusaidia sisi Tanzania Ladies Golf Union. Naweza nikawa siwezi kuwataja wote kwa kila mtu jina mmoja mmoja, lakini nawashukuru wote ambao wametukamata mkono hadi sasa. Wasikate tamaa, waendelee kuwa pamoja nasi.
Kwa jina anaitwa Rajabu Idi Pembe, ni professional wa golf Dar es Salaam Gymkhana Club. Na pia ni mwalimu wa timu ya taifa ya wanawake ambayo hivi tunavyoongea sasa hivi wako uwanjani wanaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Kuna takriban nchi 20 ambazo zinazoshiriki mashindano haya. Yameanza leo na yatadumu kwa siku 3. Kikubwa nachotaka kusema ni kwamba vijana wangu wako vizuri na ninategemea kupata ushindi kukibakisha hapa kikombe nyumbani.
My name is Juliet Monye Inyere, President, Ladies Golf Association of Nigeria. We are here for the African Challenge Trophy for Tanzania is hosting, as you know, 2022. I'm happy to be here on behalf of Nigeria. We are happy to be here. We are highly represented. And I want to thank the President Tanzania for a well-organized championship tournament happening here today. I've been so happy. My team is happy. We have been well taken care of. They picked us right from the airport to the hotel. We have food, we have drinks, and above all, friendship. Friendship. We have been able to meet other African countries at this tournament. So I feel happy to be here. Nigeria is happy to be here. And I know that at the end of the day, Nigeria will come out tops. I know that. This is the first time actually that I'm coming here as president. We've been to other African countries, but this is the first time that we are actually coming here. So we have come here to conquer.